Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona komenti za watu au maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Baraza la Sanaa Tanzania kuweza kutoa tamko kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Tanzania. Okay. Okay.
So BASATA na wenyewe wameweza kuliona na wameweza kusema hayo mambo yakome mara moja, yaishe, na hawataki kusikia chochote tena.
Yaishe. Kweli.
Wasanii waendeleza kufanya kazi kwa upendo, ushirikiano, ushikamano na waweze kufika mbali kuchukua matuzo ya kimataifa.
Okay.
Ndo BASATA au viongozi wa sanaa wameweza kuongea hivyo.
Okay.
So komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa kaja akasema kwamba tabia hii ni mbaya sana. BASATA Tanzania bora mmekemea. Mwingine sawa kwamba wimbo wa Harmormavi wa Baba Levo toeni amri ufutwe pia mara moja, maana ni hauna maadili kwa jamii. Kwa sababu kwamba natamani kama wangechukuliwa hatua pande zote mbili bila kuangalia usoni, ili liwe funzo kwa wengine. Haya mambo hayatoisha, maana hili lililopo hapa ni lipo mezani, sio tu la kwanza, ila ni mwendelezo wa tabia zilizokuwa zikijitokeza kila kukicha. Huyu hapa akaja akasema kwamba kesi ni ile ile, posti kwamba ni kuposti utupu wa mtu lazima waingizwe mahakamani hata kama BASATA imesema.
Kwa lazima
Wanasema kwamba kesi ni ile ile, kuposti utupu wa mtu, so lazima waingizwe mahakamani.
Kwa maana yake kesi iko pale pale. Kwa mfano Harmonize akisema kwamba asisamee, kesi inabaki pale pale kwamba mimi bana, hata kama amesema baraza wamezuia watu wasifanye hivyo, lakini mimi nimeshaamua kwenda mahakamani, kwenda mbele zaidi kushtaki.
Kesi iko pale pale.
Pia huenda kwa binafsi
Manake Harmonize inabidi akipiga chini, manake haya ndio mambo yataisha. Lakini Harmonize akisema anasonga mbele mahakamani, manake bado watu wataendelea na hizo izani
Ila issue ya kuposti unaweza kaacha. Issue ya kuposti haya masuala yale, yani watakuwa na posti labda Harmonize yuko mahakamani, Harmonize anaelekea hivi kwa sababu ile kesi.
ya issue za lakini si bado ndo hayo hayo tu makiki
Lakini si yeye wenyewe wamezuia, wenyewe wamezuia kuposti zile na uchafu chafu, mnakuwa na wasanii mnashindwa, unashindwa kuwa na muungano wa amani na upendo, mnakuwa na vitu vya ovyo, mnaongea vitu vya ovyo.
mahakamani, baada ya mahakamani uchafu uchafu.
Sasa
Sasa manake akiwapeleka mahakamani, si ndio bado muungano unakuwa haupo tena?
ye kibinafsi mimi naona Harmonize pia anaweza kakazia akaendelea. Sawa, baraza limetuonya wasanii wote, maana hapo ni wasanii wote wametoa onyo kwa wasanii wote ambao waishi kwa upendo, lakini sasa kwa mtu binafsi ambaye katendewa kile kitu anaweza kusema mimi sawa, baraza limetushauri tuache haya mambo haya, lakini mimi binafsi wamenichafulia brand yangu, inabidi nikawashtaki.
Wote. Waishi kwa upendo, waache mambo ya kudhalilishana. Sasa nawapeleka mahakamani kama mimi.
Umeona, japokuwa imeshatoa onyo, ila yeye anaweza kusema ngoja nichukue hatua ya kuwashtaki. Umeona?
Sasa maanake sasa ukiwashtaki sasa, si ndio bado anaendelea yale yale tena?
Yenyewe tofauti na hayo sasa itakuwa yani si yale, maana yake wenyewe walichokemea ni maposti posti ya mtandao na makiki ya ovyo ovyo. Asili itakuwa sio kiki, yani yeye anadai haki yake, kaonewa.
Lakini yani bado hiyo haki itageuzwa kuwa kiki tu.
Ya, hamna. Sasa yani kiki unafanya kitu, yani kiki
Au si ndio ile tu kwenda mahakamani kibongo bongo hapa hivi akili zetu sisi.
Sio kiki hiyo.
Yani inageuzwa kwamba Harmonize labda bado atawapeleka mahakamani ili kutaka kiki yake iendelee. Au unaona?
Sasa kwani kiki ni nini?
Kiki si ndio yani kwamba mtu anafanya kitu ili kuendelea kutrendi.
Unafanya kitu fulani hicho, yani kitu ambacho hakina maana yoyote. Sawa?
Ili kuendelea kutrend.
Ile sasa hiyo Harmonize yeye anadai haki, ni sawa na mtu aliyoibiwa. Sasa kwa hiyo mtu akiibiwa akaenda kushtaki, anatafuta kiki. Asi anatafuta haki yake hapo.
Kibongo bongo sasa. Kutokana na jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa hivi kwa wasanii, yeye kwenda kwa kushtaki bado itaonekana ni kiki.
Ile itakuwa hapo kwenye kibaraza yenyewe hapo itakuwa sio kiki.
Yaani ni kibaraza sio, yani kisheria sio kiki.
Ye sio kiki, yeye anatafuta haki yake.
Ni haki. Lakini huku sasa kwa mashabiki
Na wewe utakuwa unaona ni kiki hiyo.
itaonekana ni kiki, yani kutokana na ushabiki ambao upo. Yaani kwamba Harmonize yeye bwana amekataa, amepingana na nali na BASATA, yeye amewapeleka wapi? Amewapeleka mahakamani kudai haki yake.
Amepeleka serikalini. Okay.
Itaonekana ni kiki kwamba Harmonize anawapeleka wale ili azidi kuongele.
Bado anatafuta aendelee kuongelewa.
Umenielewa hapo vizuri?
Da, changamoto sana. Lakini atakuwa yupo sahihi. Mimi naweza kusema kwamba yeye binafsi sawa, serikali imetuamulia hivi, lakini mimi Sijalizia kwa sababu wamechafulia brand yangu. Mimi ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Alafu leo hii wameniambia hiki na hiki na hiki na hiki, inabidi nidai haki yangu.
Ni kweli ana haki na wala hiyo sio kiki.
Yep. Okay.
Lakini kibongobongo na mashabiki kwa huku nyuma sasa watasema Harmonize anafanya kiki, amewapeleka wenzake mahakamani ili kuendelea kutrendi.
Da, si hatari sana.
Umenielewa vizuri?
Ah, bana mimi nimekuelewa nusu nusu, sio vizuri sana. Tuendelee na watu wanasemaje.
Kwa manake yani uwezo kaniambia ati kwamba Harmonize akiwapeleka wale mahakamani watu watachukulia hii issue ni serious kabisa, sijui nini nini nini, waache kuiongelea. No, watazidi kuiongelea.
Ya kuliongelea wenyewe wataendelea.
Watasema Harmonize kawapeleka wenzake mahakamani, Harmonize kafanya nini, Harmonize leo kaamka hivi, Harmonize leo kaamka vile, Harmonize kaamkia Oysterbay, Harmonize kaamkia sijui wapi.
Lakini serikali inawaonya, inataka mfanye kazi baada
Bado itaendelea ufanye kazi. Hata mambo maanake ukisoma hii taarifa kuna hapa kwamba baraza linatoa onyo na kukemea vikali mienendo na vitendo hivi na kuwataka wasanii wote kuacha mara moja. Anasema kwamba na baraza itachukua hatua kwa kali kwa msanii yeyote atakayebainika kuendelea na vitendo hivi. Nimependa hapa wanaposema kwamba aidha baraza linategemea kuona hali ya upendo, amani na ushikamano pamoja na ushirikiano miongoni mwa wasanii.
kweli
Kwa maana yake sasa Harmonize ataleta ushikamano na upendo endapo atasamee, lakini vile vile kutokana na hali yake kwa sasa hivi ataona wale ambao wanamchafua wanapata adhabu au wanatoa fine.
atasamehe.
Then wakishatoa fine sasa hapo ndo ushikamano utakuja, amani itapatikana.
Yani amani, yani maana unachokimaanisha kwamba amani ya moyo wake, yani kupata amani kwamba mimi niweze kuwa sawa na watu ambao nataka mimi niwe nao sawa mpaka haki yangu ipatikane.
Ipatikane.
Si iwe kwa jasho, lakini huu ni mwezi mtukufu, mwezi Ramadhani ni mwezi wa toba. Harmonize anaweza kasamehe. Anaweza kasamehe.
Kutokana na hali iliyopo sasa hivi.
Ya sasa hivi ni mwezi Ramadhani, afu pia yeye ni Muislamu, la Rajabu si nani?
Yeah.
Rajabu nani? Saidi.
Rajabu.
Unaona kwa huyo ni Muislamu, alafu pia baraza limewashauri muwe na ushikamano kwa kipindi hiki. Anaweza akasema ila kweli ni wasamee tu hapa, maisha mengi yaendelee, kwa sababu serikali yangu, kwa sababu serikali yake ambayo pia waga naikimbilia mara nyingi, serikali si serikali ya awamu ya sita inafanya, inataka upendo, amani na ushikamano, na ile peace, love and unity, zile ndio nguzo ambazo tuliachiwa tatu na muasisi wetu wa taifa.
Yeah. Inataka upendo na ushikamano. Huyu hapa mwingine akasema kwamba tatizo wasanii wenyewe kwa wenyewe wanatengenezeana chuki. Mfano Harmonize alivyompandishia chuki Rayvanny. Unadhani maisha ya sanaa ndo yanataka hivyo kweli?
Okay. Kwamba wenyewe kwa wenyewe
Kipindi kile labda Rayvanny anataka jamaa afungwe na nini
ile nani ile ya Paula.
ya Paula.
Okay, kwa chuki juu ya chuki inakuwa sio ushikaji.
Wasanii hao kupatana kweli itakuwa ni kazi.
Lakini inabidi viongozi kwa sababu wanakuwa wanaona, waweza kuwa wanakaa nao wasanii, wanakuwa na washauri mawili matatu.
Wanawaambia.
Unajua kipindi kile mkuu wa mkoa alikuwa hapo Makonda, kwa mara utasikia tu wasanii wote tukutane ukumbi fulani, wanakutana washauri mawili matatu nini, mnabadilishana mawazo, maisha yanaenda.
Kweli.
Kwa sababu viongozi wetu wapo na wanafanya kazi, kwa sababu kama ile swala hili tulikuwa tunaona tu labda ni issue ya mtandao, kumbe serikali inaona pia. Kwa hiyo mimi na mimi watawashauriwa, mambo yatakaa sawa. Wasanii wetu wote.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.